Akitoa kauli ya serikali wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Mheshimiwa Bernard Membe amesema serikali haitaruhusu utafiti wa aina yoyote katika eneo hilo mpaka pale majadiliano yatakapofanyika kati ya Tanzania na Malawi.
Serikali ya Tanzania inapenda kuchukua nafasi hii kuyaonya na kuyataka makampuni yote yanayofanya shughuli za utafiti kwenye eneo hilo kusitisha kuanzia sasa. Napenda kurudia sehemu hiyo, kuyaonya makampuni yote yanayofanya utafiti kwenye eneo hilo linalobishaniwa kuanzia leo Jumatatu kuacha shughuli za utafiti katika maeneo hayo. Serikali haitaruhusu, narudia, serikali haitaruhusu utafiti huu kuendelea hadi makubaliano na majadiliano kuhusu mpaka yatakapofikiwa kati ya nchi zetu mbili, yani Tanzania na Malawi. Let us give diplomacy a chance. Serikali inapenda kuwahakikishia wananchi wote wa eneo la Ziwa Nyasa kuendelea na shughuli zao ziwani na nchi kavu kama kawaida, kwa sababu serikali yao ipo macho, ipo imara na ipo tayari kulinda mipaka ya nchi yetu kwa gharama yoyote.
Aidha, kamati ya kudumu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imekiri kuwepo kwa mgogoro katika eneo hilo, na ambapo kwa upande wa kambi ya upinzani imeitaka serikali kuwafichua wale wote walioshiriki katika kashfa ya rada.
Kwa upande wa Tanzania, kamati ina maoni kuwa serikali iweke muda wa kukamilisha lengo lake la kutatua tatizo hilo kidiplomasia. Iwapo muda huo ukipita, hatua nyingine mwafaka zichukuliwe na wananchi walijue hilo.
Kashfa inayotokana na rushwa ya rada tuliyouziwa na kampuni ya BAE Systems ya Uingereza, tunaendelea kuhoji kwa nini mpaka sasa watuhumiwa wa kashfa hiyo wanaendelea kutembea kifua mbele dhidi ya serikali bila hatua zozote kuchukuliwa.
Wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, baadhi ya wabunge wamemtaka waziri kutaja majina wale wote waliohusika katika kashfa ya rada.
Hivi kweli hujui watu wanaotubia pesa zetu ukatuambia? Kweli hujui? Hivi kweli hujui wawekezaji matapeli ukatuambia? Unaruhusu wanakuja tu hapa? Hatuwezi hata siku moja tukavumilia nchi inadhalilishwa na watu na nyinyi mnawajua, mnawanyamazia. Ukija ukiwind up, ulichukua ahadi kwa Watanzania, utawatajia wale wote waliohusika na kashfa ya rada, hata kama ni momie nitaje hapa kwenye podium, lakini na kama umo wewe mwenyewe useme ulihusika kwa kesi fulani.
Nilishawahi kumsikia waziri wa mambo ya nje akisema anawafahamu kwa majina. Tumepata change ndio. Tuwajue wakina nani. Na kama anawafahamu kwa majina, leo hii naomba awaambie Watanzania ni wakina nani ambao walihusika na kuibia serikali katika tukio hilo la rada.
Ni sifa ambazo Mheshimiwa Kikwete ametuwekea Tanzania ni za kutukuka. Jamani, naomba tumpongeze. Tunasifiwa sana. Hata waziri wetu wa mambo ya nchi za nje ameweka jina zuri kule. Jamani, Tanzania tunasikika. Mimi mtu akigeneralize na kusema kwamba Tanzania sijui tumefanya nini, mimi nitabishana sababu nimekwenda nimeona.
Kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalofanyika mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.